Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World bana kumjibu mzee mzima Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music. Hii ni baada ya bidada Jacqueline Wolper bana ambaye alishakuwa mpenzi wa mzee mzima Harmonize kuzungumza kusema kwamba Alikiba ndiye mwanaume wake wa kwanza ambaye amemtoa bikra. Sasa kitendo cha bidada Jacqueline Wolper bana kuzungumza kusema kwamba Alikiba ndiye mwanaume wake wa kwanza kumtoa bikra, kwa maana kwamba wanaume wote ambao alishakutana na mwanadada Jacqueline Wolper, mwanaume wake wa kwanza ni mzee mzima Alikiba, na kumwagia sifa nyingi sana kuonekana kwamba Alikiba ndio fundi na hakuna mwanaume ambaye anaweza kumkuta bwana mkubwa Alikiba. Lakini pia Jacqueline Wolper alizungumza kusema kwamba kiukweli Alikiba ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli akikaa amini amekuwa akimwaza kwa muda mrefu sana. Sasa kitendo cha Jacqueline Wolper bana kuzungumza kauli kama hii huenda ikawa labda ilimuumiza bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu watu wote tunafahamu ya kwamba Harmonize alishakuwa kimahusiano na bidada Jacqueline Wolper. Sasa kitendo cha Jacqueline Wolper kuzungumza haya wakati wengi tunafahamu ya kwamba Harmonize ndio mwanaume wake wa kwanza bidada Jacqueline Wolper, kiukweli imewashangaza watu wengi sana. Sasa kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, bwana mkubwa Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World alipata wasaa kulizungumzia hili swala na kusema kwamba yeye sio kamba anamgombania mwanadada Jacqueline Wolper, kwa maana kwamba hivi sasa yuko na mahusiano yake na kiukweli anampenda sana mpenzi wake, lakini ameamua kulizungumzia hili kwa sababu mashabiki wamekuwa wakimrushia sana maneno mzee mzima Harmonize kusema kwamba azungumze chochote, kwa sababu Jacqueline Wolper amekuwa akizungumza swala ambalo kama vile limekuwa likimuumiza hivyo bwana mkubwa Harmonize, kuonekana kwamba kama vile Harmonize sio mwanaume wa kwanza kwa mwanadada Jacqueline Wolper, kwa sababu kipindi fulani hivi Harmonize alishawahi kuzungumza kusema kwamba yeye ndo wa kwanza kwa Jacqueline Wolper, na kipindi fulani hivi aliondoka naye mwanadada Jacqueline Wolper kutoka Dar es Salaam kwenda huko kwao kijijini Chitoholi Mtwara huko, na kiukweli huko ndiko ambako Harmonize alilala na mwanadada Jacqueline Wolper kwa mara ya kwanza. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize kwenye interview ambayo alifanya na moja kitu cha habari kwa Tanzania baada ya hizi taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii za mwanadada Jacqueline Wolper kuzungumza kusema kwamba Alikiba ndo mwanaume wake wa kwanza. Kwa hiyo Harmonize kama vile crash ile swala ili mradi tu watu waone kwamba yeye ndo mwanaume wa kwanza kwa mwanadada Jacqueline Wolper. Sasa baada ya kuzungumza hayo ilionekana kwamba kama vile Jacqueline Wolper bana amekuwa akimkataa bwana mkubwa Harmonize kuonekana kwamba yeye sio wa kwanza. Kwa hiyo kwa hii kauli ambayo amezungumza Harmonize kiukweli imeonekana kwamba kama vile kupendezwa hivi na hiki ambacho amekuwa akikizungumza mwanadada Jacqueline Wolper kwenye hizi interview ambazo alikuwa akizungumza kuhusiana na bwana mkubwa Alikiba. Amezungumza Harmonize kusema kwamba sio kama anamgombania mwanamke na wala sio kama anamgombania Jacqueline Wolper na mzee mzima Alikiba. Ukweli ni kwamba Alikiba ni brother wake na anamheshimu sana, na kiukweli ni miongoni mwa brother ambao kiukweli amekuwa akiwa respect kwa muda mrefu sana. Lakini ameamua kulizungumza hili ni kutokana na baadhi ya mashabiki kuanza kumrushia maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Jacqueline Wolper kama vile amekuwa akimchafua hivi kwa mitandao ya kijamii, na ndio maana Harmonize ameamua kupata wasaa kulizungumza hilo na kusema kwamba Jacqueline Wolper bwana, yeye ndio mwanaume wa kwanza kwa Jacqueline Wolper, na Jacqueline Wolper amekuwa akidanganya tu kwa mitandao ya kijamii na anatakiwa azungumze ukweli, lakini imeonekana tu kwamba kama vile kuna kitu ambacho amepangwa hivi mwanadada Jacqueline Wolper, na ndio maana amekuwa akizungumza haya. Lakini ukweli ni kwamba mimi ndiye mwanaume wake wa kwanza kutoka na mwanadada Jacqueline Wolper, na mimi ndiye ambaye nimevunja bikra Jacqueline Wolper. Kwa hiyo amekuwa tu akidanganya kuonekana kwamba Alikiba ndio mwanaume wake wa kwanza, na amekuwa tu akimsingizia Alikiba. Kweli ni kwamba mimi ndiye mwanaume wa kwanza kwa Jacqueline Wolper. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kutoka Tanzania kuweka wazi hili swala ambalo limekuwa likitrend sana hivi sasa na kuleta vuta ni kuvute kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza mengi sana baada ya hizi vuta ni kuvute kusema kwamba kwani kuna nini ambacho kinaendelea, mbona Alikiba amekuwa akigombaniwa sana na wanawake hivi sasa? Kwa sababu juzi kati hivi tulisikia mwanadada Diva the Boss all the way from Wasafi, mtangazaji wa Wasafi FM, kutengeneza mazingira ya kumzungumzia Alikiba kusema kwamba amekuwa akimmiss kwa muda mrefu, lakini pia amekuwa akimkumbuka na hakuwahi kuwa na mahusiano ambayo amekuwa na furaha na amani kama alivyokuwa na mzee mzima Alikiba. Lakini ukiachana na mwanadada Diva the Boss, bidada Esha Buheti naye pia ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakimzungumzia Alikiba kusema kwamba licha ya kuwepo katika mahusiano yake ambayo hivi sasa amekuwa akipata faraja sana, lakini bado amekuwa akimkumbuka sana Alikiba kwa yale ambayo alikuwa nayo. Lakini pia amesema kwamba Alikiba ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli walikuwa wakimpendeza sana. Ukiachana na mwanadada Esha Buheti naye pia bidada Maua Sama msanii pia amezungumza kusema kwamba Alikiba bana ni miongoni mwa wanaume ambao anatamani azae nao watoto Watoto wawili tena mapacha. Sasa kitendo cha pia mwanadada Maua Sama kuzungumza hayo pia amezua gumzo kubwa sana kutoka jamii, lakini vile vile hapa namzungumzia mwanadada Irene Uwoya ambaye juzi kati vile alikuwa akitrend kutoka jamii kuhusiana na masuala ya kanisa ambalo amelifungua, naye pia amezungumza kwa namna fulani hivi kusema kwamba Alikiba naye pia ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli akikaa amekuwa akiwawaza sana, lakini mwanadada Jacqueline Wolper ndo amekuja kumaliza kabisa kusema kwamba Alikiba ndo mwanaume wake wa kwanza ambaye amemvunja bikra. Sasa kwa nini Alikiba amekuwa wanawake wengi sana wamekuwa wakimgombania Alikiba hivi sasa? Kuna nini ambacho kinaendelea? Au kwa sababu amemwona Alikiba yupo single, huenda kwa labda anatafuta nafasi ili aweze kurudi kwa Alikiba, au labda Alikiba ameamua kuwapanga tu wanawake ili aweze kumzungumzia aweze kuuza EP yake, kwa sababu ni muda mrefu sana Alikiba alikaa kimya bila kuacha hit song. Kwa hiyo jua hii EP yake yenye nyimbo zaidi ya 7, huenda kwa labda ameamua kuwapanga wanawake ili aweze kuzungumzia kwa kijamii, aweze kutrend kuacha EP yake ambayo imekuwa ikiitwa kwa jina la Start. Kwa hiyo yote kwa yote, mashabiki bado wanajiuliza, lakini bado hakuna jibu halisi kwamba kama ni kweli hao wanawake wamekuwa wakimzungumzia Alikiba kwa kumpenda au labda Alikiba amekuwa akiwapanga tu ili kutengeneza trending, kwa sababu sasa bana wasanii wengi sana especially hapa nchini Tanzania wamejua na rumors tu huwa wanatengeneza hizi taarifa ili waweze kujipatia kipato bana. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Harmonize naye pia kuzungumza kumjibu Alikiba kusema kwamba anamheshimu Alikiba, lakini kwa hiki ambacho amezungumza Jacqueline Wolper bana hamuungi mkono kwa sababu yeye ndio mwanaume wa kwanza kwa Jacqueline Wolper na wala sio Alikiba. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mgumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Football Media, una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba ni kweli Harmonize ndio mwanaume wa kwanza kwa bidada Jacqueline Wolper, au Jacqueline Wolper ameamua tu kuzungumza haya ili kumzungumzia Alikiba aweze kutrend kutoka jamii, kwa maana kwamba huenda labda Alikiba alimpanga mwanadada Jacqueline Wolper ili aweze kumzungumzia ili aweze kutrend? Ukidrop your comment hapo chini kwenye comment section, tutakutana next video. I hope mmeenjoy. Tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa teknikali ambapo tuna trend hapo Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusala nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo tufikia. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.